Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewatoa hofu wafanyabiashara wa masoko ya samaki na mifugo, akisema masoko hayo hayatafungwa, badala yake wataendelea kuchapa kazi kama kawaida.
Mnaendelea na kazi zenu kama kawaida, endeleeni na biashara, ila chukueni tahadhari.
Ulega ametoa kauli hiyo Machi 28, 2020 wakati alipozungumza kwa nyakati tofauti na wafanyabiashara wa soko la samaki la Feri na mnada wa mifugo wa Pugu wilayani Ilala.
Na tumefanya utaratibu ambao nadhani mmeuona. Kila mtu anapoingia hapa sokoni ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri, na anapotoka ahakikishe kuwa ananawa mikono vizuri. Sawa eh? Naomba niwatoe hofu, maana nasikia huko kuna masoko yetu mengine huko mawilayani wameanza kuyafunga. Tunatoa tahadhari, naelekeza wakurugenzi wote wasifunge soko la mifugo wala soko la samaki bila ya kutueleza sisi. Nimeambiwa kuna shida ya namna ya ng'ombe kutoka mikoani kuja hapa Pugu kwa sababu hawatoki huko mikoani. Katika minada ya huko mikoani wako watu wameanza kutaka kuzuia. Hatujatoa maelekezo hayo ya kuzuia, tunataka biashara iendelee. Maelekezo ya serikali ni kwamba biashara iendelee, isipokuwa wafanyabiashara na wafugaji wachukue tahadhari, au sivyo jamani? Tahadhari yenyewe imeshaelekezwa na wataalamu wetu wa afya, ni juu ya kujikinga, kunawa mikono vizuri. Na sisi wizara tumekuleteeni mapipa ya maji hapa yenye dawa. Hakikisheni asiingie mtu, ninyi wenyewe bila ya kuchungwa, ninyi wenyewe mjue tu kwamba huu ni ustaarabu, kwa sababu hili ni jambo linalohitaji tahadhari, na bado Mwenyezi Mungu atatulinda, au sivyo bwana? Hakikisheni mnaendelea kuchapa kazi, hakikisheni mnaendelea kufanya biashara wakati huu ambapo dunia inahangaika juu ya jambo hili, na sisi wafanyabiashara ya mifugo na wafanyabiashara ya samaki lazima tujiongeze kupata fikra mpya, kutumia hii fursa. Sawa jamani eh? Wao wengine huko wamejifungia ndani, lakini wanataka chakula. Sasa chakula ndio sisi wauzaji. Kwa hivyo endeleeni kujipanga kimkakati ili tuitumie fursa hii kujenga uchumi wetu. Mmenielewa vizuri eh? Na nimemwelekeza mkurugenzi hapa wa hapa Ilala na mkurugenzi wangu wa masoko, biashara lazima ziendelee. Mheshimiwa Rais ameshaelekeza ya kwamba Watanzania endeleeni kuchapa kazi. Mmeelewa vizuri, huku mkichukua tahadhari ya corona. Nani asiyejua corona hapo? Sasa hivi kila mtu ameshaelewa, au sivyo jamani? Kwa hivyo chukueni tahadhari, lakini biashara lazima ziendelee. Na kesho nitakuwa mkoani Arusha na kwenda kutoa maelekezo kama haya. Hakuna kufunga soko, hakuna kuzuia biashara. Tunataka biashara ziendelee, isipokuwa tahadhari ichukuliwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri amesema wafanyabiashara wa soko la Feri wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, huku manispaa hiyo ikichukua tahadhari ya kuhakikisha wanajikinga na virusi vya korona katika utekelezaji wa majukumu yao.
Dawa na jana tumepuliza dawa maeneo yote haya ya soko la samaki Feri, na pia sasa hivi tumeweka tenki kubwa la dawa. Tunahakikisha kwamba kila mwananchi anaingia kuja kufanya biashara hapa soko la samaki Feri ananawa mikono na baadaye akiondoka ananawa mikono. Na tumeongeza, ilikuwa na hawa watu wa afya, tumeongeza wawepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kweli wananchi wanaokuja hapa ni salama na wanafanya biashara salama. Mapato yetu tuna uhakika hayawezi kutetereka kwa sababu tulikuwa tunajaribu kufanya projection mwaka jana mwezi kama huu tulitegemea kukusanya milioni 96, lakini mpaka sasa hivi na bado mwezi haujaisha tumekusanya milioni 94. Kwa hiyo na uhakika bado biashara zetu zimekaa vizuri, pamoja kwamba na changamoto wanafunzi wengi ambao walikuwa wanakuja kula hapa kwa mama ntilie, lakini pia hoteli kubwa za kitalii nyingi sasa hivi watalii hawaji, na tulikuwa tunategemea samaki hizi kama prawns ziweze kuuzwa kwenye masoko haya, na yenyewe kidogo biashara yake imeshuka, lakini na uhakika mheshimiwa, tumejipanga kwamba biashara zinaendelea kama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alivyosema. Sisi kikubwa tulichojipanga na wenzetu mganga mkuu kuhakikisha kwamba wataalamu wa afya wanakuwepo na zile taratibu ambazo tumeelekezwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu tunaziweka hapa ili biashara ziweze kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana.
Subscribe Mwananchi Digital.